Vipi? Habari? Salama. Oh, bila shaka wewe ni mgeni katika kijiji hiki. Unatokea wapi?
Vipi? Mbona unakuja na pressure?
Ah, kaka, bora ungeenda wewe. Yule jamaa ana nguvu za ajabu. Yaani kichwa nikuta. Du. Aisee, acha kabisa.
Unataka kuniambia yule boy ana nguvu kiasi hicho?
Kaka, wewe acha tu. Ayo kabonge moja la joka. Yaani hapa nilipo, mwili mzima unatetemeka. Nahisi joto, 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 joto. Yaani siwezi, yaani sielewi nifanye nini ndugu yangu. Yaani nahisi kama vile anakuja nyuma yangu. Kaka, tufanye nini?
Wewe nimeshakujua. Hemu acha mchezo wako wa kijinga huo. Kimekuleta nini mapema kiasi hiki?
Mjomba, umri umefika mjomba.
Hata kama umeshafikisha miaka 20, nilikuambia hapa nyumbani usije mpaka mimi nitakapokuita. Kimekuleta nini haraka haraka kiasi hiko?
Niko ndani mjomba.
Kiwembe, Kiwembe! Huyu mtoto nahisi haelewi. Hawa binadamu kama wakijua tayari amekuja, itakuwa ni hatari kwake. Nitajua cha kufanya.
Tusamee. Ah, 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 ah. Rudi ulikotoka, maana unatisha.
Kiwembe, siku zote Waswahili wanasema kwamba hasira ni hasara. Leo hii umekuja hapa, uwepo wako hapa isiwe hatari kwangu. Bila shaka unafahamu wazi kwamba hao watu wanaokutafuta wewe ni hatari katika maisha yako. Alafu leo waje wasikie kwamba wewe umekuja hapa, unadhani ni nini kitakachotokea kama sio kwenda kuhatarisha maisha yako wewe na maisha yangu mimi? Unatambua wazi kabisa kwamba wewe ndiye mboni pekee ya jicho la dada yangu iliyobakia. Alinikabidhi mimi nikulee wewe. Ndio maana nimekuondoa hapa na kukupeleka huko, ili mradi usije ukaendekeza masuala ya visasi. Leo dada yangu hajasikia kwamba umezulika, nini kitatokea sasa hapa kama mimi sio kulaumiwa? Nisikilize, hawa watu wanaokutafuta wewe ni watu wabaya. Bahati mbaya ni kwamba ni watu wenye nguvu kuliko wewe unavyofikiria. Nguvu zako bado huwezi kushindana na wale, watakumaliza.
Mjomba, mbona umekuwa dhaifu sana? Umekuwa muoga, umekuwa kama kunguru sasa. Ina maana umesahau alichonifanyia? Isingelikuwa wewe, mimi leo ningeitwa marehemu mjomba. Ilibaki kidogo sana waniue. Afu leo unasema niwaache. Hapana, mimi nitalipa kisasi.
Kiwembe, nisikilize, mimi ni mjomba wako, niko hapa kwa ajili ya kukupatia mwongozo nini kifanyike. Kama nilivyokuambia mwanzo, hasira hasara, na haraka haraka haina baraka. Watakiwa utumie muda wa ziada sana kufikiria juu ya kisasi, sio kukurupuka kama wewe. Utasababisha maafa makubwa sana, kwa sababu usipozulika wewe, ujue utakwenda kuzuru watu wengine, na waliokutenda ni watu wachache sana. Sasa mimi kama mjomba wako, fatisha ninachokuambia na si vinginevyo. Bila shaka tumeelewana.
Sawa mjomba.
Mzee, kuna ujio hapa kijijini, lakini ujio huu sisi hatuuelewi kabisa. Binafsi mimi nahisi ni kiwembe.
Kiwembe kiwembe ni wenyewe au ni hisia kama unavyosema ya kwamba unahisi?
Ni kweli baba, yule ni kiwembe, maana anafanana kila kitu. Kinachonishangaza zaidi ni amekuwa na nguvu za ajabu kuliko kiumbe ambaye sisi tunamfahamu. Nashindwa kuelewa ni yeye au sio yeye baba.
Lakini Kiwembe si amefariki na nyinyi wenyewe mmenithibitishia kwamba mmemzika. Ni nini kinaendelea hapa?
Baba, yule atakuwa hajafa. Kuna mchezo tutakuwa tulichezewa.
Kweli baba. Hata mimi pia sielewi. Maana nakumbuka mara ya mwisho sisi wenyewe ndio tumeondoka kule tumemzika kabisa. Sasa leo kumuona mimi nashindwa kuelewa wala sijui, yani sielewi, yani kifupi sielewi ni yeye au sio yeye. Lakini anafanana kila kitu mzee.
Jamani, nataka muende mkahakikishe kama mtu huyo ni kiwembe kweli ama la. Manake sije kama mnachezewa kiini macho. Siku hizi watu ni mafundi wanaojua uchawi kuliko hata mnavyofikiria nyie. Nataka muende mkathibitishe kwamba je, huyu ni yeye kiwembe, alafu mniletee majibu mimi. Mkishaniletea nitawaelekeza nini cha kufanya ili kuweza kumpoteza kabisa katika uso wa dunia. Mnanielewa? Umakini ndo kitu ambacho niliwafundisha cha pili mara baada ya kuwafundisha uchawi. Nyinyi sina mashaka na nyie kabisa kuhusu umakini. Nina imani nyie ni watu makini. Kwa hivyo huo umakini wenu naomba muende mkauweke kwa hicho kiumbe mlichokiona na kudhania kwamba ni kiwembe. Mje hapa na majibu yalokamilika kwamba yule ni kiwembe au la. Na kama sio yeye, basi tutajua namna ya kufanya ili kuangamiza kabisa kivuli chake kisije kutokea hapo baadaye. Na kama ni yeye, nitahakikisha tunamfuta hata kuja kuonekana kamwe katika uso wa dunia hii. Mnanielewa? Haya, nendeni.
Inauma, inauma, inauma moyo.
Kuna mtu ameingia. Sijajua atakuwa ni nani.
Kanibugiza utamu sali utenda, kanituliza nichali nenda.
Feti, najua nakupa wakati mgumu kujua mimi nipo wapi, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Nakupenda sana kuliko wewe unavyofikiria, ila naogopa kukusogelea kwa sasa. Nahisi nikikusogelea utakuwa kwenye wakati mgumu sana. Nitakuwa na wewe pindi nitakapokamilisha kisasi changu. Nakupenda sana, nakupenda sana.
Inauma, inauma, inauma moyo. Una huruma, huruma, umenitoboa tobo.
Pita kushoto, pita kushoto, pita kushoto. Safi sana. Sasa leo lazima nikuonyeshe mimi ni nani. Safi, nipenda hiyo.
Feti.
Inauma, inauma, inauma moyo, una huruma, huruma, umenitoboa tobo, inanitafuna, nitafuna, najikuna giza totoro, sawa nguvu sina, uwezo sina, ungekuwa loyo. Nimekubali, nimekubali, nimekubali.